Swali la pili ambalo nilikutana nalo jana, TR Msigwa, mstari mmoja unakuja kuashiria antibody zinaonyesha kwa mtu huyu kapata maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Huoni ukiondoa mstari ule utakuwa umeondoa antibody, lakini bado mtu huyu ni positive? Hili ni swali nililoulizwa na nikawa mtulivu, sikumjibu jana, baki ningemjibu vingine huenda si angefurahi. Nikaona leo asubuhi nimeamka fresh nimjibu. Ndugu yangu, kupanga ni kuchagua. Unaweza ukachagua njia bora, lakini mimi nitaweza nikauliza swali dogo tu, kitu kingine kipi wanasayansi wa ndani au wa nje walichokibaini au walichokivumbua kitakuwa kinaashiria kwa mtu huyu ana VVU? Nisikilize vizuri, kinachotambulisha kwa mtu huyu ni positive ni ule mstari mmoja. Maana yake mwili umezalisha askari wanaokuja kupambana na kitu kile. Hii ndo sayansi yenu au sayansi inayokubalika na wale walioenda shule. So kama kuongea Kiingereza unaonekana wewe ndi shule. Ndio maana taifa letu liko hapa lilipo leo. Swali dogo sana, ni kitu gani kingine kitatujulisha kwa mtu huyu ni positive au positive ni Kiingereza tuache, kwa mtu huyu ameambukizwa virusi vinaoleta ukimwi ni kitu gani kinachoanza kututambulisha kwa mujibu wa sayansi hiyo? Ishara ya kwanza ni mwili unatoa taarifa kwa mtu huyu tayari amepata maambukizi, kwa sababu kinga zimezalika kuja kufanya kazi hiyo. Kwa sababu mwili, kwa mujibu wa sayansi hiyo, kila kinachoingia katika mwili, mwili hutengeneza askari wa kwenda kupambana na hicho kilichoingia, tunaita kinga kwa lugha nyingine. Sasa ile inabaki katika damu ndiyo inachoashiria kwa mtu huyu aidha ana virus au alikuwa na virus. Ndio maana wenzetu wakaenda mbele zaidi, wakaenda kuangalia kinga iko kiwango gani, wakaenda kuangalia CD4 ziko kiwango, ndio kinga zenyewe, kuangalia virus wako kiwango gani, wanaenda kuangalia kiwango cha ini liko kiwango gani, figo na mengine yote. Wenzetu nilikuwa nawasiliana na watu wa Uturuki. Uturuki wanapima mpaka jasho, jasho ili jasho, kwa mfano umekaa kwenye joto, chukuliwa jasho lile linapimwa. Wenzetu wanapima mpaka jasho, wanachunguza. Sisi vipimo vyetu ni hivyo, na usisemi mengi, maana Tanzania ukisema mengi atakukuta yasiyotarajiwa, kwa sababu sekta nyingi wamewekwa wajinga ndio wanaongoza. Rafiki yangu mmoja ya wizara fulani nchi fulani, sio ningependa kuitaja, anambia tatizo Msigwa, si tunakufuatilia sana na tunakuelewa sana, lakini aliyokuwa kiongozi wako ndio mjinga. Unafanya nini? Wewe unaelewa, ndio uko chini, juu aliyokuwa juu yako ndio mjinga. Kila unapompelekea maelekezo hakuelewi. Changamoto iko hapo.